Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno langu la leo ni aibu kwa wachungaji. Ili tunaposema aibu kwa wachungaji, nina masikitiko sana ya kuliongea hili neno. Kwa sababu gani? Mchungaji hapa duniani kuna watu wawili wakuu. Mmoja ni mtu wa kijamii na mwingine ni mtu wa kiroho. Kijamii tunamkuta ni rais wa nchi, na kiroho tunamkuta mchungaji. Lakini sasa neno letu la leo, mada ya leo inasema aibu kwa wachungaji. Kuna sababu inaweka aibu sana. Mimi ni moja kati ya watu wanaolelewa na wachungaji. Mi si mchungaji, mi nalelewa na mchungaji. Sasa hawa sio watu wa kawaida, sio watu wa kuchukulia tu hivi, hamna. Na wafahamu wanavyosemwa na maandiko walivyo. Aibu kwa wachungaji katika pitapita, katika kufundisha, huu walimu na wenyewe huwa unatusaidia. Nikiwa na madarasa na wanawake, na kuna mara baada ya darasa utakuta mabinti wanahitaji tuongee, lakini sio tu mabinti, lakini kuna wamama wanahitaji tuongee, mpaka na wake wa wachungaji. Siwezi kuyaongea hapa baadhi ya mambo, sio tu wake wa wachungaji, lakini na wake wa wachungaji wakiwemo. Sasa afadhali vingesemekana kwa watu wengine, visingeliuma sana kama gisi linaenda kugusa mke aidha mchungaji, lisemekane pengine pote pale, lakini likifika kwa mchungaji imefika pabaya. Sikiliza aibu ambayo wachungaji wanayo sasa hivi. Kuna jambo linakuja, mchungaji utamkuta anahubiri, unamkuta mchungaji anatembelea waumini, unamkuta mchungaji anafundisha nyimbo na mengine, mwanatheolojia huyu, tena mwalimu, wengine ni walimu wa vyuo, lakini wanashindwa kumanage nyumba zao. Na ndio maana katika kuchagua wachungaji, katika kuwateua wachungaji, walikwambia hivi, mtu anayetaka kuwa mchungaji ndiyo awe, lakini achunguzwe. Kuna baadhi ya mambo pale, na mojawapo ni kwamba sifa zake za kuishi nyumbani zikoje, watoto wake wanashuhudiweje, mke wake. Wakisema watoto wanaangalia ndani mwake kabisa, mke wake. Tumuulize mke anasemeje kuhusu mme, ni jambo la muhimu. Punde tu nitaenda kukuonesha, angalia ngumi imetoka mchungaji na mke wake, jambo la aibu. Na hatupapasi taarifa, tunakuambia taarifa sahihi na majina, utawatafuta utawapata ukitaka, ili waulize kama ni ukweli au ni uongo. Linauma, linaweka aibu jambo hili la kwamba aibu kwa wachungaji. Wanagombana ndani wachungaji, mpaka kuna mchungaji mwingine amemuweka vibao mke wake. Wakati walikuja kuingia majirani hivi, nilisikia wamenishuhudia hilo. Majirani walipokuja, unakuta ngumi zinaingia tumboni, piga kichwani. Mchungaji, kuna nini? Tunakemea pepo, niko natoa pepo kwa jina la Yesu, toka pepo. Ah, mchungaji sema unapiga mke wako, shafinya mke koo ndani kwamba anatoa pepo. Aibu. Huyu mchungaji ambaye anatushuhudia, utamwona hivi karibuni. Huyu mchungaji ambaye anatushuhudia hili jambo, huyu hili ni sample, huyu ni kama tu sample, na wengi ambao wako kama huyu wamebaki nyuma ya huyu, na wengine wameharibika kuliko hata huyo mtakamsikia hapa.
Sasa ngoja kwanza, mchungaji, maandiko yanasema hivi, ukijazwa Roho Mtakatifu, vipo vigezo vitatuonyesha kwamba huyu amejazwa Roho Mtakatifu. Mojawapo ni kwamba mme akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, mchungaji akijazwa Roho Mtakatifu, tutakachokiona ni mtu atakayempenda mke wake kuliko yeyote duniani. Wengine atawapenda, lakini kuliko yeyote. Lakini mke na yeye ambaye anampenda mme wake, anatakiwa amtii. Ndio Roho Mtakatifu tutashuhudia ndani ya huyu mke kwamba na yeye ana Roho Mtakatifu. Utii atakavyomtii mme wake, tutajua kwamba huyu ametii. Tutakapokuta mwanamke anashindwa kumtii mme, hana Roho Mtakatifu, ni kiashiria. Mme anashindwa kumpenda mke wake vipasavyo, huyu hana roho, hata kanisa asipewe. Jambo la aibu utaenda kuliona, litakuuma kama lilivyoniuma na mimi. Na upendo tunaosema sio, tuna aina tatu za upendo. Sitaenda huko, naongelea moja, upendo wa nini? Wa Mungu. Kwa njia nyingine, lugha nyingine tunaoita agape. Agape ina sifa yake kuu kwamba mara tatizo linapoongezeka, matatizo yanapoongezeka, ndipo huu upendo unazidi kuongezeka na wenyewe. Mke amenifanya hivi hivi, ndio unazidi kumpenda, kumwombea. Kwa chakula unaenda kumwombea, ndio kumpenda zaidi. Unaona binadamu dhambi ilipozidi, ndio maandiko yanasema kwamba dhambi ilizidi duniani. Mungu akaona hamna, ngoja nishuke niende. Kilichomshusha Yesu kule ni upendo wake. Una sifa moja kwamba dhambi zinapozidi, ubaya unapozidi sana, no, kupenda na kwenyewe kunazidi zaidi. Sasa wewe pasta unashindwa kumpenda mke wako kwa matatizo kama haya utakayosikia hapa. Mama, wewe si unaona mlea mchungaji? Ndiyo ana matatizo, lakini Roho Mtakatifu mbona tumuone ndani yako kwa mambo kama hayo tuliyosema? Tuone unamtii, unampenda, unamwombea. Hebu tuende basi tuangalie video, tusiwe waongeaji wengi sana. Taongea mwenyewe leo.
Kupambana na maisha. Tukakaa tukafikiria tufungue kanisa. Tufungue kanisa. Tukafungua kanisa kweli, tukaanza kushuhudia asubuhi una Biblia mpaka jioni, asubuhi una Biblia, tuligawana huduma. Yeye mwombaji, mimi mshuhudiaji. Kila siku Biblia na mkoba, Biblia na mkoba, Biblia na mkoba. Kanisa likaanza kujaa. Kadiri tulivyozidi kuendelea, hela zinakuwa nyingi. Mambo ndio yakaanza kuharibika. Sasa na mimi nikashangaa kwa nini mwenzangu amebadilika hivi. Kitu kingine kilichofuata, akahama sasa na ndani na godoro kabisa, akahamia humu ofisini. Amekaa mwaka mzima. Viongozi wakaja wakamtoa. Walipomtoa akarudi ndani. Amekaa kaa kidogo, ikatengenezwa jiko humu. Asubuhi anakuja anachemsha chai, anapata maandazi pale dukani, anakunywa. Mimi nikasema sasa kitu nitakachokifanya nitulie tu sasa, Mungu atafanya. Baadaye sasa nimechoka na hiyo hali, nikasema nifanyeje sasa? Watu kila mtu anakuhurumia, kila mtu anakuhurumia. Ikifika Jumapili kuanzia asubuhi anapika humo. Ikifika saa 6 kuna mabinti wamesetiwa, wanapewa matumizi, wanaenda kuhemea. Chakula kinakuja kwenye ndoo, kama wanakuja kwenye maji wanapitisha hapa, wanaingia humo ofisini, anakula humo. Jioni akimaliza hivyo anakaa tu humo humo. Usiku kwenye saa 2 saa 3 chakula tena kinakuja, anakula chakula cha usiku. Anakaa humo humo, saa 6 au saa 5 za usiku anakuja ndani. Sifungagi hata mlango, na chumba tulishaachana miaka 2 sasa. Nguo zikiharibika, zamani walikuwa wanasetiwa wasichana wanakuja kufua hapo nyumbani. Zikawa zinabebwa za mabegi mawili yanaenda kufuliwa Bujora kule kuna washirika. Watu wanakuambia, mama mchungaji, kuna nguo za mchungaji tunaziona tu Bujora zimetandazwa makamba tu mengi. Kwa nini mchungaji anafanya hivyo? Nasema mimi nilishakataa kumfulia. Kwa mambo kama haya kwa kweli, kama wamama wachungaji tunaonewa na tunateswa kweli. Na sio mimi tu, nimesikia wamama wachungaji wengi wanalalamika, wanateswa na wanaume. Huduma inapokuwa kubwa, wachungaji hawajui kabisa walioanza nao. Ifikie sehemu hata ninapoongea hivi, Hata viongozi wanasikia, ifikie sehemu waangalie watumishi wa Mungu wa kweli, na kama serikali iwaangalie, hata kuwatumbui watungue tu. Kwa nini wengine wametumbuliwa? Ili tuna sisi tuwe na amani. Kama mimi ujana wangu nimeumalizia kwake, leo ananifanyia hivyo, niishije? Na mimi nilikuwa nataka nifidiwe, siwezi kumwachia tu yeye anapata raha peke yake, mimi niishe tu hivi hivi. Namuuliza ananiachaje?
Amehama tangu mwaka jana, amehama kwenye chumba changu, alikuwa kwenye chumba chake kingine. Unaona bwana, mpaka sasa sipati tendo la ndoa mpaka sasa. Yeye sijui analipatia wapi, amehama kule, ameambiwa kurudi hamna. Na mimi yote yale nimenyamaza kimya tu. Halafu huduma zote kama ni kunipikia, akawa anapika chakula anakwenda kulia kwenye chumba chake, kufua hafui, alishakataa. Sasa haki zote za kuona kwamba huyu hazipo katika tatizo letu, kesi yetu hii, mimi ndiye ninanyanyasika, huyu ananyanyasa. Maana miaka miwili kupewi tendo la ndoa, ndoa gani sasa hivi? Miaka miwili sina.
Kwa miaka 2 hauna deni.
Nimemwachia Mungu kwa sababu ni muda mrefu. Nimejaribu jitihada zangu nikashindwa, kamati ya kanisa wamejia kwa wamekuja viongozi wa wilaya wanamshauri rudi kwa mhataki, wamekuja viongozi wa mkoa mpaka na askofu mkuu ameshauri akashindikana. Sasa tumwachieni Mungu sasa, mimi nitulie tu, hakuna jinsi, siwezi kupika, siwezi kufanyaje, huyu ni mke wangu.
Sasa umewasikia, kila mtu anatoa sababu eh? Na hakuna ambaye sababu yake ukiwasikiliza kila mtu anasema huyu yuko sawa. Sasa Mungu sababu zote zile unazozitoa pale, Mungu hayupo pale, wala hata sapoti mtu hata mmoja miongoni mwao. Mungu anasema tunaishi kwa msamaha. Mungu anasema ukubali kuikana nafsi yako, sio unajipandisha pandisha sana, niko big big gani? Shuka, nyumba ikae na amani. Pasta, acha kudanganya madhabahuni, acha kuwa unaombea wagonjwa. Maombi gani hayo chafu? Peni nyumba umevuruga nyumba kule. Umemsikia Petro wa kwanza alivyokuambia? Kama ni, au unataka nisome? Sitasoma, utajisomea mwenyewe. Petro wa kwanza 3:7 ya kwamba msipokuwa sawa ndani mwenu hata maombi yako yatazuilika. Sasa wewe unaendelea kufundisha kanisani, unaendelea kuombea wagonjwa, unaendelea kufanya lile na mifungo na vingine. Wewe akili zako unasoma Biblia au uisomi? Maombi haifiki. Chochote utakachokifanya kwa ajili ya Mungu hakina nafasi, hakipokelewi. Tulia, tengeneza ya ndani mwako, alafu uendelee na huduma ya Mungu. Jambo la aibu sana hili. Hey, mimi sijui, yeye ndo kakataa, yeye hivi na hivi. Akili zako zinasemeje? Akili zako zinasemeje? Wewe huna akili mwanaume dereva, wewe ndo umepewa dereva. Hey, mimi ni kichwa cha nyumba, kichwa kimefyatuka hicho cha kwako. Kichwa natakiwa kujua hapa pamekaa vibaya, ngoja nipanyoshe. Kichwa gani sasa hicho? Na wewe mama T, kaa kwa amani na mume wako ili myajenge vizuri. Tutashuhudia hilo kanisani na Mungu ataonekana. Lakini msipokaa vizuri yatatoka tu, si ametoka haya. Nakupa ole kama utafuata mkondo kama huu. Lakini ngoja nikuonye na wewe ambaye unajua kuna matatizo ndani mwako, sio tu mchungaji, na wewe muumini, matatizo yakiwa ndani hausikiki kwa Mungu maombi. Hamna. Usijifariji kwamba Mungu atanisikia hivi na hivi. Mungu hakusikii. Petro wa kwanza 3:7 atakwambia hilo. Uwe na amani, lakini usikitike pamoja na mimi. Tuiombee hiyo ndoa ambayo ni sample, naongea ni sample. Kuna mamia maelfu na maelfu yapo nyuma na hii, wengine wako kama hawa. Kwa hiyo tuziombee ndoa ambazo zimekumbwa na hili na wanasimama madhabahuni kwako wewe. Sasa uwaombee, wengine ni maaskofu wako. Asante sana, naamini kwamba tutaendelea kulisaidia sana kanisa kwa maombi. Hii ni Dot Connect TV, The Mind Shapers. Shukran.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.